Queen Fly, bwana una jina fulani la
Yeah.
Yani Queen, it's a real name kabisa ambalo umepewa na wazazi wako.
Kinyamwezi. Kumbe ni jina lake kabisa.
Ndiyo.
Na mzee anaitwa Fryson.
No.
Mm.
Ni Mtanzania.
Oh, yani
Yeah, ni Mtanzania.
Anaonekana alikuwa tozi sana.
kabisa.
Wazazi wake wanaonekana, mababu zake, babu yako anaonekana alikuwa mtu fulani hivi.
Mi nikahisi labda ni jina ambalo la kutafutia ugali, yani kuna jina ambalo
Mwenyewe nilijua ni AKA.
Ah, hapana, hapana.
ni halisi.
Ni
Okay.
Okay.
jina la babangu, lakini tunajua kipindi kile mtindo wa kuuzauza majina shuleni.
Yeah.
Yeah, kwa babangu aliuziwa jina. Kwa hiyo ndio ile akanitumia tangu utotoni mpaka sasa hivi, na wanaye wote kawasajilia jina hilo.
Okay.
Yeah.
Okay, tulikuona namna ambavyo ulipanda kwenye stage na ukaua sana. Wengi wakawa wanajiuliza ni kitu ambacho ulikuwa umekiplani since unatoka nyumbani ukajua kabisa leo nikipata nafasi ya kupanda kwenye hii stage ya Mbosso nitaua hivi, ama ilikuja kama tu ghafla hivi?
Ilikuwa ni vibe tu kwa sababu nyimbo nilikuwa naipenda kabla hajaitoa, nilikuwa naipenda. Yaani tayari ni nyimbo ambayo ilikuwa kichwani, yani nilikuwa na vibe nayo.
Okay.
Yeah. Kwa pale nilikuwa nafanya kitu ambacho nina vibe nacho, yani sio kwamba nimejipanga sijui nini, yani
Yeah.
hivyo.
Okay. Na wengi baada ya kufanya hiki ambacho ulikifanya wakaanza kukushindanisha moja kwa moja na Angel Nyigu huko mtandaoni. Unajua mashabiki sometimes ndo mambo yao bwana.
Yeah.
Niambie unajisikia vipi watu kukushindanisha na Angel Nyigu, lakini pia Angel Nyigu anaweza kawa na mchango kiasi gani kwa haya mafanikio ambayo sasa hivi tunakuona nayo?
Mimi najisikia kawaida kwa sababu mimi sishindani na Angel. Kwa hiyo wanapotushindanisha, yani ni wao mitandaoni, lakini mimi binafsi na Angel hatupo hivyo. Kwa sababu nakutana na Angel sehemu, yani kazini kwangu Angel huwa anakuja, yani sio anakuja kwa ajili yangu, lakini mara nyingi ni watu ambao tunakutana na tunaongea vizuri, yani hatuna mashindano yoyote na siwezi nikashindana naye.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
Okay.
Na unadhani labda ni kitu gani special ambacho Angel anacho na pengine unajifunza kutoka kwake ambacho unahisi anakuzidi moja kwa moja?
Ananizidi vitu vingi. Lakini kwenye swala la kujifunza, ananizidi vitu vingi. Kwenye kujifunza sidhani.
Hamna, au sio?
Haujifunzi kutoka kwa Angel?
Nisiwe mwongo. Mi vitu vingi huwa naangalia nje. Yaani hilo ni swala ambalo ni kweli. Vitu vingi huwa naangalia nje. Labda naamini nje. Vitu ambavyo najifunza kwa Angel labda misimamo yake ya kazi.
Okay.
Yeah.
Ana misimamo gani yule? Mfano.
Kusimamia kazi zake vizuri. Yeah. Yaani mtu hawezi ukamchukulia poa eti nakupa kazi fulani na kiasi kadhaa kikawa kidogo kwake afa akakikubali. Nahisi iko hivyo. Ndio maana anasimamia kazi zake vizuri.
Okay.
Okay.
Na unadhani labda ni nini ambacho kilikufanya ama kiliwafanya watu waweze kupiga shangwe baada ya wewe kupanda kwenye stage? Yani na reaction yako ilikuwa vipi? Yani ulivyopanda pale kwenye stage watu walivyoanza kupiga shangwe ile, wewe ulianza kuwaza nini pale, na pengine unadhani ni nini ambacho ulikifanya ama kiliwafanya watu waweze kupiga ile shangwe?
Binafsi niliona kawaida kwa sababu sio sehemu ya kwanza kupanda na kupigiwa kelele kama vile.
Okay.
Kwa hiyo niliona ni kawaida, labda wamependa nilivyokuwa na muonekano ule na jinsi ambavyo nilikuwa nacheza na nyimbo ambavyo ilikuwa inaongelea na mimi ambavyo nilikuwa nimepanda. Ya nyimbo ambavyo naongea bonge la dada afu na mimi namna ambavyo nilikuwa nimepanda na ninavyocheza. Kwa hiyo nikahisi labda ameshangilia hivyo. Kwa hiyo lakini kwa swala la kushangilia niliona kawaida kwa sababu mimi nafanya kazi sehemu tofauti.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Okay.
Kipi ambacho kilikujia?